Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera ambaye ni mzee wa kuwaletea habari na maumbea kama yote. Yaani umbea sisi ndo tunaupika, then media zingine kubwa zinafanya kukope. Leo bwana, tunaye mwanadada Elizabeth Michael Lulu na Wema Sepetu, ambapo nadhani ni mtu aliamua kutengeneza chati ya Lulu akisema kwamba yeye ajibizani na mtu hana nyama. Fans wakareact sana sana sana, lakini Lulu kupitia peji ya Celebrity Comment alienda kutoa ufafanuzi na kusema kwamba sio yeye aliyeandika hicho, bali hiyo chati imeeditiwa. Yani kwenye hiyo chati ambayo ilikuwa imeshatengenezwa, Lulu alienda kusema kwamba huyu dada alishare, huyu celebrity comment alishare kwamba alisema kwamba tunawapenda wote, I know you're smart, na huyu akasema hiyo comment sio mimi. Kwanza tuanzie hapo, mimi hata kama nimechukia sina bifu za kishenzi hivyo. Yani Lulu akasema kwamba hiyo comment sio yeye, na hata kama amechukia yeye wala hana bifu za kishenzi hivyo. Kwa upande wa mwanadada Wema Sepetu, na yeye naona hiyo comment ilimboa kidogo, naye aliamini kwamba ni ya ukweli, na alichoandika kwenye kupitia Insta status yake amesema kwamba muda wa kukaa na kujibizana na upata wapi Wema mimi? Yani anasema kwamba yeye hana muda wa kukaa na kujibizana na watu. Kwa hiyo hii story ya kwamba Lulu amemjibu Wema kwamba hawezi kujibizana na mtu hana nyama nyama, na Wema naye akajibu kwamba muda wa kukaa kujibizana na upata wapi Wema mimi. Kwa hiyo hii skendo ni kwamba imetengenezwa kuongezea ama kuchochea bifu baina ya Wema Sepetu na mwanadada Elizabeth Michael, na probably inawezekana ni comment ya ukweli, ila Lulu ameona kwamba nimestoop so low, ama probably kweli comment imetengenezwa. Wewe mdau unaweza ukasema vipi? Ni mtu ameitengeneza hiyo comment? Please comment down below utuambie, na unahisi kwamba Wema Sepetu alivyosema kwamba huo muda wa kujibizana anautoa wapi, ni kwa sababu ya reaction ya hiyo comment? Please utuambie. Usisahau kuhit subscribe button na notification bell kubaki hapa hapa na mambo kama yote. Leo ilikuwa tu ni mwendelezo wa hii story ambayo imetrendi sana kwamba mwanadada Lulu amesema kwamba hajibidhani na mtu asiyokuwa na nyama, na Wema akasema kwamba huo muda wa kujibidhana na utoa wapi. Bye bye.